Say, we testify, we celebrate for all you've done, Lord. We give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. Oh, Lord. We give you all the
Wetu apewe sifa. Niombe wale walio na Biblia tufunue Biblia zetu tuangalie maneno haya. Lakini kabla sijasoma, ninapenda sana kuishukuru meza ya mchungaji, kwanza kwa mchungaji mwenyewe pamoja na baraza lake, kuona ya kwamba ninastahili kusimama mbele ya waheshimiwa namna hii, watu waliookolewa na Bwana, watu wanaojua safari yao wanakoelekea, sio jambo la kawaida. Baba Mungu awabariki sana, asante sana. Napenda sasa tujielekeze kwenye maneno ya Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 30. Niombe msomaji aweze kupelekewa mengi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari ule wa 11, atasoma, atasimama mpaka mstari wa 16. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wangu ili ya kwamba tuweze kushirikiana na wale watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Karibu sana utusomea haya maneno.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wake wa 11 hadi ule wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiao kuimiliki. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba nilipokuwa nikitafakari haya maneno, hii ni habari ya wana wa Israeli. Mungu wetu apewe sifa, wapendwa. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa na safari, na katika safari ya wana wa Israeli kama tunavyosoma katika Biblia ni kwamba safari yao walitoka katika nchi yao, mahali walipokuwa wakiishi, lakini kwa sababu ya tukio la njaa wakatoka katika ile nchi yao wakaenda katika nchi ya Misri. Mungu atapewa sifa. Kwa wale wanaoandika, andika tu. Nimeweka kichwa cha somo kusema kwamba kuyafanya mapenzi ya Bwana. Kuyafanya mapenzi ya Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Wakati huo wana wa Israeli walipokuwa wamekwenda katika nchi Katika changamoto waliweza kujiuliza maswali mengi: tutafanyaje? Tutatokaje? Lakini Mungu, huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu anayependa kutoa maagizo. Huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu asiyeshindwa kwa jambo lolote. Hata kama unaweza ukapita katika changamoto za namna gani, bado yeye anaendelea kuitwa Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Akawaambia wana wa Israeli ya kwamba ninawapa maagizo, na maagizo niliwapayo leo sio maagizo mazito, na wala maagizo ninayoagiza sio kuanza kufikiria fikiria ya kwamba yako mbinguni tu. Sasa tumtume nani aweze kwenda kutuletea? Mungu atatusaidia sana. Mungu akawapa maagizo wana wa Israeli, akawaambia hivi, hebu sikieni, maagizo ninayowapa ni neno liko karibu na mdomo wenu. Mungu wetu apewe sifa. Lakini jueni ya kwamba katika safari hii mbele yenu nimeweka mambo makuu mawili, ambayo neno la kwanza ni uzima, lakini tena uzima huo unaambatana na mema. Haleluya! Mungu wetu maagizo anayoyatoa siyo maagizo mazito yale yasiyoeleweka kwa wanawake, ni maagizo yanayoeleweka. Anasema, ninasema ya kwamba mbele yenu ninaweka uzima, na tena uzima huo ndani yake yapo mambo mema. Hebu tumshangilie Bwana Mungu wetu apewe sifa. Lakini tena katika agizo akaendelea kuongeza lingine, akasema ya kwamba mbele yenu tena ipo mauti. Mungu atatuhurumia sana. Ipo mauti, lakini pia palipo na mauti pana mabaya. Mungu wetu apewe sifa. Akasema leo ninawaagiza wapendwa, ninawaagiza ya kwamba mbele yenu ninaweka vitu viwili, ninaweka uzima. Mungu atatusaidia sana. Uzima wapendwa, ndiyo maisha. Uzima wapendwa, unaambatana na matendo mema. Uzima wapendwa, fahari iliyomo katika uzima ni matendo mema. Mungu wetu apewe sifa. Ninapokuwa nikisoma maandiko, Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana Mungu anapenda kutoa maagizo na anahitaji yale maagizo yatekelezwe, lakini pia anaendelea kufafanua maana ahadi ya Mungu katika maagizo yale Mungu anatoa ni uzima ukiambatana na matendo mema. Lakini pia anaendelea kusema ya kwamba mbele yako wewe unayenisikia kuna mauti, lakini tena kuna mabaya. Mungu atatusaidia sana. Hebu nikuombe tuanze kutafakari katika mwaka huu wa 2020. Nimekuwa nikitafakari sana kuanzia mwezi wa 12, tulivyoendelea kupata maneno ya Mungu, tulivyoendelea kuimarishwa kama kanisa, tunavyoendelea kunolewa. Jamani, Mungu atapewa sifa. Nina imani ya kwamba wale wote walioendelea kuhudhuria hizo ibada, ninapokuwa nikisema hivi wananielewa, na mara nyingi nimekuwa nikimuuliza Mungu, hivi katika mwaka huu wa 2020 umekusudia kufanyaje katika maisha yangu? Maana ninavyoona jinsi unavyoendelea kunigusa, naona unanigusa katika mguso sio kawaida. Hebu jina la Bwana libarikiwe. Hakika yake ndipo Mungu akasema, Sifa. Katika maagizo ya Mungu anayokuagiza leo, mwanadamu amepewa uhuru wa kuchagua. Hata hapo ulipo, Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Maana hivi vitu vyote viko mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu unaweza ukashangaa, Mungu anasema ya kwamba mbele yake ameweka uzima, lakini tena ameweka matendo mema, lakini tena Mungu ameweka mbele yako mauti, lakini tena ameweka na mabaya mbele yako. Mungu atapewa sifa. Pamoja na mambo yote hayo, mtu unashangaa anashindwa kuchagua uzima, anachagua mauti. Maana kwa sababu hiyo ni pale ukisoma ule mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuongezeka, maana sheria anazokupa huyu Mungu wetu hazipo mbali na midomo yetu. Kukiri kwetu ndiyo mafanikio. Unapokiri mpendwa, unapomkubali huyu Bwana Yesu, ndiyo mafanikio yako, ndiyo kuchagua uzima. Lakini usipomkiri Bwana Yesu, unachagua mauti, ambapo unachagua mabaya mbele yako. Mungu akuhurumie sana. Mungu atapewa sifa. Mungu anapotoa maagizo anakuwa na malengo na wale watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hatoi maagizo tu bila sababu. Anatoa maagizo akiwa na malengo ya kuwafikisha wale watu. Mungu atatusaidia sana. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, ni maneno yanayoeleweka. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba maneno ya Torati yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, upate kufanikiwa utokapo na uingiapo. Jamani, Mungu atapewa sifa. Katika maagizo ya Mungu anayetuagiza leo ni kutafakari ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kuendelea, ili tuweze kujua. Ni kutafakari kuhusiana na maneno yake, maneno ya kitabu chake yasiondoke kinywani mwako mpendwa. Hata kama unaweza ukapita katika mapito magumu, hata kama huwezi kufanikiwa, mipango yako ikaharibika, lakini Biblia inasema ya kwamba tafakari maneno ya Mungu usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma sana katika maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Injili ya Yohana, Mungu atapewa sifa. Injili ya Yohana ile sura 9 tunapata habari moja. Nimwombe mtumishi wa Mungu anisomee yale maneno. Injili ya Yohana sura ile ya 9, niombe kuanzia kwenye ule mstari wa 23, utateremka utasimama ule mstari wa 26, 25, utasimama 25.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa 23 hadi ule wa 25. Nisome tena katika jina la Yesu. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Basi wakamwambia, alikutendea nini?
Alikufungua macho jinsi gani? Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Hii ni habari ya mtu mmoja ambaye aliyezaliwa akiwa ni kipofu, na kwa sababu ya kuzaliwa akiwa ni kipofu, watu wakawa na maswali. Lakini hapa yapo maagizo ambayo Mungu aliagiza juu ya taifa la Israeli. Lakini tena tunapokuwa tukiangalia haya maandiko, tunakuja kugundua ya kwamba yapo maagizo ambayo Bwana Yesu naye aliagiza kwa mtu huyu. Mungu wetu apewe sifa. Huyu mtu alizaliwa akiwa ni kipofu, na alipozaliwa akiwa ni kipofu, watu wakaanza kuwa na maswali, wakaanza kufikiria kwamba haiwezekani mtu azaliwe akiwa ni kipofu. Kwa vyovyote vile, hawa wazazi walifanya dhambi, na kama sio wazazi ni huyu huyu. Mungu atatuhurumia sana. Unajua mpendwa, unapokuwa ukipita katika changamoto mbalimbali, watu wanajaji, watu wanasema, watu wengine wanaanza kuhisi ya kwamba huyu mtu ana mkosi. Jamani, Mungu atatuhurumia sana. Lakini Biblia inaeleza wakati Yesu anaagiza, anasema hivi, huyu mtu alivyozaliwa akiwa ni kipofu hakufanya dhambi wala hata wazazi wake hakufanya dhambi, lakini ni ili ya kwamba kazi za Mungu zidhihirike. Hebu tumshangilie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mambo yote ya kukemea, kuna mambo mengine yanakupata ili kwamba kazi za Mungu zidhihirike. Kuna mambo mengine yanayokupata ili ya kwamba utukufu wa Bwana Yesu uinuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akatoa maagizo akamwambia hivi, alipokuwa anasema na yule kipofu, akakoroga, akatema mate chini, akakoroga matope, akamwagiza yale matope aliyopaka kwenye macho yake, akamwagiza aende kunawa katika birika la Siloamu. Mungu wetu apewe sifa. Mungu akaagiza, maana Mungu wetu anapotoa maagizo ni sisi wanadamu tuyatekeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Maagizo ya Mungu sio mazito. Maagizo ya Mungu wala sio magumu. Maagizo ya Mungu ni maagizo yanayoeleweka. Hebu sikia kisa hiki. Huyu ndugu alipokwenda kunawa akajikuta anaona. Jamani, Mungu wetu apewe sifa. Yesu wetu anapotenda jambo, watu wote wanajua, watu wote wanaona. Na ndiyo maana anasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna njia nyingine, hakuna wokovu mwingine isipokuwa ni ndani ya jina la Yesu. Hebu sikia mpendwa, yule mtu aliponawa akapata kuona, maswali yakaanza, watu wakaanza kuulizana, imekuwaje huyu amepata kuona? Hebu sikia, wazazi wamekwisha kujua, wakaeleza, hata yule mwenyewe akaitwa akaeleza. Mungu wetu apewe sifa. Lakini hawakusadiki, wakarudi tena wakamwita mara mbili. Mungu wetu apewe sifa. Yule mtu kwenye ule mstari wa 25 anasema hivi, kwenye ule mstari wa 25, basi yule mtu akajibu akawaambia, yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mpendwa, naomba uweze kufikiria na kutafakari. Mwaka huu mimi ninawita kwamba ni mwaka wa neema, mwaka wa 2020. Najua ya kwamba yapo mambo unayojua ambayo wakati ule katika mwaka wa 2019 yaliweza kukutesa, Naye Yesu kwa upendo wake alikukaribia, akaweza kuziondoa zile changamoto ulizokuwa nazo, lakini hata hivyo bado majaribu yapo. Nataka nikwambie, je, unajua alichokufanyia Bwana Yesu? Unajua kazi aliyoifanya? Unajua mapito uliyoyapitia? Lakini uliposikiliza maagizo ya Bwana Yesu, ulipokubali ukatembea pamoja naye, unajua alichokufanyia. Ndugu yetu, najua ya kwamba kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Mungu atatusaidia sana, lakini ninalolijua ni jambo moja: nilikuwa sio, nilikuwa na shida ya upofu, nilikuwa ninahangaika, nilikuwa nikipita katika mapito magumu, lakini sasa ninaona. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Napenda niseme na wewe mpendwa, wewe uliozoea kuwa na hali ya kawaida, wewe ambaye hupendi kuhesabu hatua ulizonazo, ni wazi ya kwamba mwaka unapita, tunaingia mwaka mwingine, na watu wanaweka ahadi zao mbele za Mungu. Wengine wanafanya maagano mbele za Mungu, wanasema Mungu, ukinifanyia jambo hili, hakika mimi nitakushukuru. Na mwambo Mungu, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu na maagizo ambayo Mungu anatuagiza sio mazito. Unapokubali kumwambia Bwana, ukakubali kutembea katika neno lake, ukakubali kushika sheria zake, Mungu wetu ni mwaminifu, lazima anatenda, lazima atimize kile unachomuomba. Lakini watu wengine wanasahau. Mungu atatuhurumia sana. Unasahau. Haleluya. Naomba nikwambie mpendwa, Yesu wetu hajabadilika. Yesu wetu hajabadilika. Alivyo jana na leo ndivyo alivyo. Hebu fikiria, ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14, sura ile ya 15, ule mstari wa 4, anasema kaeni ndani yangu. Mungu wetu apewe sifa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi ambavyo haliwezi kuzaa lisipokaa kwenye mzabibu. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna hatua wapendwa, wakati tunapopokea maagizo ya Bwana, tunapopokea sheria za Bwana, kuna hatua ya kukaa katika maagizo yake, kuna hatua ya kutembea katika sheria zake. Mungu wetu apewe sifa. Watu wote wanaotembea katika sheria yake hawa ni waheri. Watu wote waliompokea Bwana hawa wanaitwa ni wana wake, hawa wanaitwa ni wana wa ufalme, maana Mungu mbele yetu ameweka uzima na mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uzima mpendwa mbele yako, kuna uzima mpendwa kwa mbele ya kanisa, kuna mema mbele ya kanisa wapendwa, kuna mambo mazuri ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili ya watu wake. Kuna mambo mema ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu. Hebu tutafakari juu ya safari yetu. Mungu wetu apewe sifa. Wana wa Israeli, kama nilivyokwisha kusema, kuna vitu vingi vilivyowavunja moyo, kuna vitu vingi vilivyowakatisha tamaa. Wakati mwingine walikengeuka, na walipokengeuka waliweza kumkosea Mungu, na walipomkosea Mungu, Mungu alikasirika. Wakati Mungu amekasirika, akaamua kuweka maagizo mengine ili hawa watu wajue wanakoelekea, wajue hatima ya safari yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kawaambia mbele yenu kuna uzima. Wakati mwingine msafiri msijue. Akawaambia mbele yenu kuna uzima, lakini tena katika uzima huo kuna mema. Lakini tena inawezekana kati yenu wapo wale watu wasiokubali, wapo wale watu wasiofuata maagizo.
Mauti. Lakini pia sio mauti tu peke yake, kuna mabaya. Mungu atatusaidia sana sisi kama kanisa, watu tuliompokea Bwana Yesu. Yesu alitupa maagizo, na ndiyo maana naagiza ya kwamba tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Mungu wetu apewe sifa. Lakini tena wakati Yesu anatoa maagizo hayo, lazima tujue tunakoelekea. Haleluya! Mbele yetu kuna uzima wapendwa, mbele yetu kuna uzima wapendwa, hata kama zipo changamoto mbalimbali. Napenda nikwambie mchana huo leo, mbele yako mpendwa kuna uzima, mbele yako mpendwa kuna mema. Na ukijaribu kuangalia katika mwaka huu, Mungu anakuagiza kwamba mbele yako kuna mema. Haleluya! Huu ni mwezi wa kwanza na tumefika tarehe 26. Kwa wale wanaoendelea kumsihi Mungu, wanajua walivyoviweka mbele za Mungu ni vitu gani, na wanajua unachohitaji Mungu afanyie katika mwaka huu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu amekuita kwa makusudi. Mungu anaposema na wewe, anasema na wewe kwa makusudi, maana anajua ya kwamba mbele yako kuna mema, maana anajua ya kwamba mbele yako kuna uzima, lakini huwezi kuyafikia usipokubali kutafakari maneno ya Mungu usiku na mchana. Mungu atapewa sifa. Vipo vizuizi wapendwa, kuna vizuizi vinavyosababisha watu wasiyatii maagizo ya Bwana. Mungu atatuhurumia sana. Vizuizi ni vingi, hususan kutokuyasoma maneno ya Mungu, hicho ni kizuizi. Mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Maana alijua ya kwamba kutokusoma neno, kutokuweka maneno ya Mungu ndani ya moyo, hicho kinaweza kikawa ni kizuizi, kikakuzuia kupata uzima, kikakuzuia kupata mema, ukajikuta unaangukia pabaya na ukajikuta mauti inakukuta. Mungu wetu apewe sifa. Napenda nikukumbushe, najua ya kwamba unayo mambo mengi, najua ya kwamba unazo ahadi nyingi, lakini nataka nikwambie hivi, ndani ya Yesu ndipo tunapojibiwa yale maagizo ambayo Mungu anatupa, na tunaponyenyekea na tukajiweka ndani ya Yesu, yeye ni mwaminifu tena anatenda sawasawa na vile tunavyomuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia hata watumishi wa Mungu wanaweza kutoa maagizo. Haleluya! Watumishi wa Mungu wanaweza kutoa maagizo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hebu tusome Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Niombe msomaji wangu anisomee ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 5, sura ya 5, aanzie ule mstari wa 6 asome mpaka ule mstari wa 12.
Biblia inasema, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, Alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Amen.
Amen. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunakuja kugundua habari ya mtumishi wa Bwana. Alikuwepo mtumishi ambaye alikuwa ni mkuu wa kikosi aliyekuwa anaitwa Naamani. Huyu Naamani alikuwa anaheshimika katika taifa lao, na huyu Naamani alikuwa na shida moja ya ukoma. Pamoja na kwamba alikuwa akienda vitani ana shida, pamoja na kwamba alikuwa ndiye mkuu akipanga safu ya uongozi kwenye kikosi chake, walikuwa wanafanikiwa. Jamani, Mungu wetu apewe sifa. Lakini Naamani akapata habari ya kwamba katika ile nchi kuna mtumishi wa Bwana ambaye anaweza kumponya, ambaye anaweza akamponya ule ugonjwa aliokuwa nao. Mungu atatusaidia sana. Mtu anaweza kuonekana kwamba ana furaha, anaweza kuonekana kama ana amani, lakini ndani ya moyo wake ana shida kubwa, ana matatizo makubwa. Hapa mtumishi wa Mungu Elisha, taarifa zikamfikia yule mtumishi wa Mungu Naamani. Naamani akasema, hakika ni vizuri niende ili ya kwamba nikapata kuweza kuhudumiwa. Unajua, unapotoka katika nchi nyingine lazima ipatikane waraka wa kutambulisha. Jamani, Mungu atapewa sifa. Wakaandika barua ya kumtambulisha, ikaenda kwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi akaanza kujiuliza. Mungu atapewa sifa. Akasema, mimi ni nani niweze kuua na kuuisha? Mimi ni nani? Alikuwa hajui ya kwamba kwenye nchi yake kuna nabii wa Mungu. Alikuwa hajui ya kwamba kuna mtu aliye na maagizo ya Mungu, kuna mtu aliye na sheria za Mungu aliyekuwa katika nchi yake. Mungu wetu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Elisha akapata hiyo habari. Baada ya kupata hiyo habari, akamwambia mwagize aje kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Naamani alipokwenda akafika mbele ya mtumishi wa Mungu Elisha, nabii wa Mungu aliye na sheria za Bwana, aliye na mamlaka ya Bwana. Huyu Naamani akaenda mbele zake. Alipofika mbele zake akampa maagizo tu, nenda ukanawe katika Yordani. Maneno tu. Mungu atapewa sifa. Ikawa ni changamoto kubwa sana kwake. Akaanza kujiuliza, akaanza kuhesabu mito iliyoko nyumbani, mito iliyoko katika nchi yao. Akaita akachama alicho nacho, akaanza kufikiria Bwana libarikiwe. Ninapenda nikwambie mchana huu wa leo, watumishi wa Mungu wanaye mamlaka ya kukupa maagizo na ukiyafanya, ukiyatii, lazima ufanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naamani akakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wake wakamwambia, sasa hili ni jambo kubwa lilokuambia la kwenda kunawa. Je, kama angekwambia jambo lingine zaidi ya hili? Mungu wetu apewe sifa. Wapendwa, kutii maagizo ndiyo mafanikio. Kutii maagizo ndiyo mafanikio ya mtu. Unavyoona tupo kanisani, tunavyoendelea kuingia na kutoka, kukiri kwako ndiko kunakokupa mafanikio. Unapokubali kuyapokea maagizo ya watumishi, unapokubali kupokea maagizo ya neno la Bwana, ndiyo mafanikio yako. Lakini vile unavyokengeuka ndivyo unavyopoteza muujiza wako. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu anaponya wapendwa. Unapotii maagizo yake, Mungu wetu anaponya. Unapokubali kushirikiana naye, Mungu wetu ndiye anayeinua, hata kama mashida ulizokuwa nazo ni nyingi. Nimekuwa nikitafakari kwa ushuhuda. Mama amesema kwamba alianguka miaka 3 akiwa ni mjamzito, si ndivyo amesema hapa? Lakini katika kuanguka kwake kote huko, unapoona narudi tena hapa, anakuja kumshukuru Mungu. Anajua wakati ule alipoanguka alisema nini. Jamani, Mungu wetu atusaidie sana. Anakumbuka neno alilolipokea, anakumbuka jinsi watumishi wa Mungu walivyomfundisha. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, tunapotii maagizo ya Bwana, tunapotembea katika sheria ya Bwana, tukiyatafakari maneno ya Mungu usiku na mchana, ndipo tunapoweza kufanikiwa. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Mungu wetu apewe sifa. Wakati huo ukianza kufikiria, Naamani alipokubali kupokea ushauri wa wale ndugu waliokuwa nao, wale waandamizi waliofuatana nao, akakubali kwenda kuoga, akahesabu kama alivyoamriwa na mtumishi wa Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Nataka nikwambie mchana huu wa leo, katika uzima uliopo mbele yako, katika mema yaliyopo mbele yako, Mungu amekusudia, Mungu amekusudia. Maana katika neno lake nasema ya kwamba hata mbingu zinajua, hata mbingu zinajua ya kwamba kuna wana wa Mungu waliopo duniani, na wana wa Mungu hao wameahidiwa ufalme wa milele. Hebu tumshangilie Bwana wa mabwana. Biblia inasema hivi, mbingu na nchi zitatoweka, mbingu na nchi zitatoweka. Na ikiwa mbingu na nchi zimetoweka, vitu vyote hivi tuvionavyo vikiondolewa, maana yake na mwanadamu ataondolewa. Lakini bado swali tunaloweza kujiuliza, ikiwa tunaendelea kupewa maagizo ya Bwana, ikiwa tunaendelea kufundishwa, ni jinsi gani tunavyoweza kuwa na vipawa, ni jinsi gani tunavyoweza kuwa na karama, na ni jinsi gani tunavyoweza kuzitumia. Wakati mwingine haya ni maandalizi katika mwaka huu. Wakati mwingine mbele yako hujui yatakayokwenda kukupata, wakati mwingine hujui yatakayokwenda kusimama, lakini mbele yako kuna uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu alileta uzima, Yesu alileta amani ndani yako, na ndiyo maana katika mchana huu anataka utafakari, anataka ubadilike, anataka uache matendo yako mabaya, umgeukie Mungu. Maana unapoendelea kutenda dhambi Mbele yako kuna mauti. Ipo mauti. Mungu wetu apewe sifa. Hata kama mauti bado haijakufikia, yapo maumivu ya hizo dhambi unazozifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi juzi mmoja alikuwa ananishuhudia, ananiambia jirani yake alivyoweza kufukuzwa kijijini kwa uchawi. Akasema alipofika hapa mjini, yule ndugu akaonekana kama ameokoka kweli, akawepo kanisani, lakini kule kijijini rekodi yake alionayo, nyumba imeunguzwa, amefukuzwa. Lakini alipofika mjini akaingia katika kundi lingine, akaona ya kwamba yuko salama. Jamani, Mungu wetu atuhurumie sana. Nataka nikwambie ya kwamba mpendwa, huwezi kuwa salama ikiwa bado hujakubali kuyapokea maagizo, ikiwa bado hujakubali kutembea katika sheria ya Bwana. Hata kama unaweza kusikia kuwa na nguvu, lakini lazima ukiri. Mungu atatuhurumia sana. Sasa akasema kwamba ikatokea siku moja walipokuwa katikati ya wengine wakiwa wanamsifu Mungu. Ndugu zangu, dhambi haifichiki. Hata kama unaweza ukanyenyekea, ikiwa bado hujatubu, hiyo dhambi bado ni mzigo, hiyo dhambi bado inakutesa. Lazima ukubaliane na matokeo, maana mbele yako kuna mauti. Lakini nataka nikwambie, ukimpokea Bwana Yesu, ukakubali kubadilisha msimamo, ukayapokea maneno ya Mungu, hakika utakuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, yule mtu walipokuwa wakimwabudu Mungu, akaenda akampiga mama mwingine mgongoni. Sasa yule ndugu akaanza kusikia maumivu, akasema, huu mpigo ambao umenipiga sio kawaida, huu sio kubarikiwa, huu sio kubarikiwa. Jamani, Mungu atatuhurumia sana. Unaambiwa kilichotokea mahali pale kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Watu wakaanza kusema hata kule alikotokea hiyo kazi alikuwa anaifanya. Ndugu yangu, nataka nikwambie, siku za mwisho tunazozitarajia, ambayo maandalio yake ni haya maagizo, haya maneno ya Mungu yanakuandaa ujiandalie, maana mbele yetu kuna hukumu, mbele yetu lazima ujue ya kwamba ipo hukumu. Hebu kubali upokee maagizo ya Bwana, kubali umpokee Bwana Yesu, kubali utembee katika neema yake, kubali umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni haya maneno ya Mungu. Wote mliosikia, Bwana tubariki. Amen. Niombe kanisa lote tusimame. Niombe kanisa lote tusimame. Yapo maagizo ambayo Mungu anakuagiza leo. Yapo maagizo ambayo watumishi wa Bwana wanakuagiza. Yapo maagizo ambayo Mungu anaendelea kukuagiza. Ni wakati wako sasa kuanza kufikiria. Ni kweli sisi kama kanisa, watu tuliokombolewa na Bwana, watu tuliompokea Bwana Yesu, Na moyo wako, na anataka kutafakari maneno yake usiku na mchana. Anza sasa kutafakari ni wapi ulipokosea, ni wapi ulipofanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka kuambia wewe uliyefanya mapenzi ya Mungu, tuna nafasi nzuri. Ukijisikia ukamruhusu Roho wa Bwana, hebu tembea polepole uje mahali hapa. Maana watumishi wa Mungu wako kwa ajili ya kukupa maagizo. Tembea mpendwa, wewe unayetaka kujipatanisha na Bwana, unayetaka kupokea maagizo, maana Mungu anataka kusema na wewe. Wewe mwenyewe unajijua ni maagizo gani uliyokosea. Karibu sana, karibu sana. Nataka nikwambie mbele yako kuna mauti. Mbele yako kuna mauti, lakini tena mbele yako kuna uzima. Ukikubali kumpokea Bwana Yesu, hebu karibia sasa. Hebu nikuombe utafakari. Hebu mruhusu Roho wa Bwana katika dakika hizi chache. Wewe unayejigundua ya kwamba hujayafanya mapenzi ya Bwana, maagizo ya Bwana unayakosea, wakati tunapoendelea kwenda mbele za Mungu wetu, hebu piga hatua uje, piga hatua uje, piga hatua, mwambie Bwana, mwambie kwamba ninahitaji kuyapokea maagizo yako. Hebu simama tu, simama tu dada yangu, simama dada yangu, mwambie Bwana, tunakusubiri na wewe Baba. Mwaka huu ni mwaka ambao rekodi yako vizuri. Mwaka huu ni mwaka wa kuyapokea maagizo ya Bwana. Achana na hiyo hali ya kawaida, achana na ile hali ya mazoea. Mungu mbele yako ameandaa uzima, ukikubali kumpokea, ameandaa uzima. Chomoka mpendwa, maana ninakwambia shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuharibu. Haleluya! Wewe ni muhimu mpendwa, wewe unayechukua maamuzi mazuri. Wale wote wanaochukua maamuzi ya namna hii, hawa ni waheri. Maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Zipo changamoto nyingi, lakini ni nani anayeweza kuweza? Mkaribie Bwana, tukusubiri na wewe Baba, maana naona bado najiuliza maswali, lakini matendo yako yako dhahiri. Maneno ya Bwana yanapohubiriwa, wewe mwenyewe ni shahidi, lakini bado Mungu ana mpango na wewe, bado Mungu ana makusudi na wewe, anahitaji ubadilike. Hebu karibia sasa, mkaribie Mungu, bado anakupenda. Hata kama unaendelea kujihoji, hebu uwe na maamuzi mazuri. Kuna hasara mpendwa kuondokana na dhambi yako wakati unapoisikia sauti hii. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, maana muda wake ni leo. Haleluya. Hebu niombe watumishi wa Bwana ukaribia kwa ajili ya kuwazunguka watu hawa.
Wastahili.
Bwana, Bwana, Bwana. Wewe tu Bwana wastahili Bwana. Bwana wastahili Bwana. Asante sana. Basi niombe baba yetu mchungaji aweze kutoa utaratibu.
Asante. Ninyi mliosimama hapa mbele, naomba mfuate kwa maneno haya. Baba yetu, naomba utamke kwa kinywa chako. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya uhai huu. Tumelisikia neno lako la uzima, na umesema nasi Bwana, nasi tumejigundua kwamba tuko kinyume na mapenzi yako, tuko kinyume na maagizo yako. Tunakushukuru kwa sababu muda huu tumesimama mbele zako Bwana. Tunaomba utusamehe, tunaomba utupokee, ufute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, uiandike upya kwenye kitabu cha uzima, ili tutakaporudi Yesu
Tutakaporudi Yesu
kuwachukua watakatifu, na sisi tuwe miongoni mwao.
kuwachukua watakatifu na sisi tuwe miongoni mwao.
Asante Yesu kwa kuwa umetupokea.
Asante Yesu umetupokea.
Asante kwa kuwa umetusamehe.
Asante kwa kuwa umetusamehe.
Tunaomba katika jina la Yesu,
Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
amen. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mfalme mkuu, Mwokozi wa maisha yetu, wewe unayetakasa na kusamehe siku zote za maisha yetu, e Bwana, tazama watu wa Mungu wetu tunaoleta mikononi mwako. Mungu wetu unayejua mambo makubwa yaliyoko mbele yetu, asante kwa ajili ya neno lako, na kwamba umesema nawe Bwana ukajigundua kuwa wamekwenda kinyume na yale unayoagiza Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, samehe, samehe maisha yao, samehe kutenda kwao, samehe kunena kwao. Baba, maisha yao yote yakae mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, watakase kwa damu yako, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako ya thamani, damu inayonena mema e Bwana, ikalete utakaso katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kiu yote ya dhambi, matendo mabaya ninayofikiria mbali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu hawa e Bwana wakaenende katika njia yako e Bwana. Wahurumie Mungu, wapokee, watakase, wasamehe Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Bwana umefanya, katika jina la Yesu Kristo.
Stahili,
Amen.
wastahili.